Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka asili locks kama hii ambayo unaiona. Ni nzuri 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 sana. Nywele hii ni mpya kabisa. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe. Mwanzo kabisa tutaanza kwa kusuka nywele ambazo zitakuwa ni vibutu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo utahesabu nywele zako. Mfano labda nywele zako ziko 20 na maana utasuka vibutu 20. Kama ni ziko 80 hivyo hivyo. Kwa baada ya hapo sasa nitakwenda kuelekeza kitu gani ambacho kitafuata. Wakati tunaanza kusuka nywele yetu hii ambayo ni ya vibutu kichwa kizima, naomba nikukumbushe kwamba tunafundisha kusuka nywele aina zote. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Karibuni sana sana. Chuo chetu kimesajiliwa. Kwa hiyo unaposoma kozi nzima shilingi 600,000 utapata cheti. Kwa hiyo mzazi mlezi, mlete mwanao aweze kujipatia ujuzi ambao utakuwa ni wa kudumu. Okay, so cha kufanya ni kusuka vibutu. Unaweza ukatumia gel, ila sio lazima sana, itategemea sasa na wewe na mteja wako. Kwa baada ya kusuka vibutu, nitakuelekeza ile hatua ambayo itafuata. Kitu ambacho kitafuata hapa nitakwenda kusuka nywele yangu. Nitachukua nywele nitaicrochi kama hivi ambavyo unaona. Kisha nitaikunja, alafu nitachukua nywele ya mteja nitaicrochi tena upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Sehemu inayobakia nitachambua passion twist au nitatumia asili locks kwa ajili ya kuzungusha upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Ni rahisi sana kama tu utafuata maelekezo ambayo mimi nakupatia kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo ndio hivi ambavyo tutasuka nywele yetu. Sasa twende tukaanze kuisuka nywele yetu hii kuanzia mwanzoni. Nitasuka nywele zangu ni rahisi kabisa kama ambavyo nimekuelekeza pale awali. Unachomeka kama hivi, umeona, kisha utaibana chini kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kama hujui kusuka nywele hii, tumia njia hii, mbinu hii ni nzuri sana. Hutojutia muda wako, lakini pia mteja wako hautomuumiza. Na nywele hii ya Asili Locks unaweza ukaitumia zaidi ya mara 3 mpaka mara 4. Nitachomeka kama hivi, kisha nitaichukua nywele ya mteja na kuichomeka tena upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Baada hapo nitaibana na kuchukua nywele yangu ya passion twist na kusokota upande wa chini. Kwa kama huna passion twist, chambua nywele yako ya Asili Locks ambayo itakuwa ni moja tu, kisha utaanza kuisokotea hivi kama ambavyo unaona mimi nasokota siku hii ya leo. Kama utakuwa hujaelewa, niandike kwenye comment, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri. Lakini pia kama utakuwa una swali niulize, nitakwenda kujibu kwa uzuri. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, namba ni hizo hapo kwenye screen. Lakini pia unaweza ukafollow page yetu ya chuo ambayo ni Farida Beauty Academy, au unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao pia ni Farida Makeup Artist. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wale tu ambao ni wateja, jamani, pia karibuni. Tuna saluni ambao tunasuka nywele aina zote kwa ajili ambao tu ni wateja. Kwa wale ambao pia ni wanafunzi, karibuni sana mjiunge na kozi ya urembo. Ukisoma kwetu ajira ni uhakika kwa 100%. So tutaendelea kusuka nywele yetu kama hii. Kumbuka nywele nayotumia inaitwa Asili Locks kutoka Darling Tanzania. Kwa wale ambao mna crochet, umeona. Kwa hiyo nitakachofanya nitaanza kuzikata zile nywele ambazo nilikuwa nasokotea. Kama unakumbuka tumesokotea passion twist, kwa hiyo zinabakia bakia zile, utazikata taratibu, kata kwa umakini ili usije ukaikata nywele yako au usije ukakata nywele yako ya Asili Locks au ukakata nywele ya mteja wako. Kwa hiyo ni swala la muda kidogo, haitochukua muda mrefu sana. Takata tu taratibu kama hivi ambavyo unaona. Baada hapo utakwenda kufanya finishing ndogo ndogo. Kama utakuwa kuna sehemu hujaelewa niulize, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Umeona? Kuna wale ambao mna crochet kwa hivi pia itoke, unaweza kutumia njia hii. Au kwa wale ambao mna crochet kabisa nywele ya Asili Locks una crochet mpaka chini, usifanye hivyo kwa sababu nywele yako haitakuwa na muonekano ambao ni mzuri. Umeona, nywele itaonekana kama imetuna upande wa chini kwa sababu nywele inakuwa pale na kama katundu kwa ajili ya kucrochia. Kwa hiyo ukicrochet moja kwa moja haitakupa muonekano mzuri. Lakini kwa wale ambao mtashindwa kusuka hivi, basi nitaenda kuwapa ile alternative ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe ambaye labda ni mwanafunzi ili upate kusuka. Ukisuka hivi, make sure upande wa mwishoni unaibana. Umeona, unaifunga kama hivi, kisha kata hizo ambazo zitakuwa zimebakia. Umeona?
Kwa kama kuna swali niandikie kwenye comment. Baada hapo sasa nitakwenda kumfanyia mteja wangu makeup. Vifaa vya makeup nimetumia ni kutoka kwetu, full set ni shilingi 200,000. Ukinunua vifaa vya shilingi 200,000 tunakufundisha bure siku 3. Karibu sana na mteja wetu ampendeza sana. Tumia Asili Locks kutoka Darling Tanzania.